Ay.
How are you guys?
Yes.
Are you guys being serviced?
Bado hatujasaviwa.
Okay, so what can I get you guys?
Ladies first.
I'll have 6 pieces of chicken.
6 pieces of chicken?
Yeah, and coleslaw.
And coleslaw?
Yes.
And with fries, yes? Yes.
Hiyo chakula yote msichana atamaliza. But juu ni dem atakula abakishe. Yeye atabakisha ndio atakula na yeye. Acha nitishe kidogo.
Ah, sawa. Fanyaje?
Uh-huh.
Mimi niletee soda tumbler moja.
Oh, tumbler.
Soda tumbler moja. Yeah.
Yeah, okay, sir.
Excuse. Uniletee soda 2 liter.
Okay, sir.
Yes.
Yeah, no problem.
Ay, 2 liters. Ay. Kwani ni fundi wa mjengo? Si basi aniachie hata moja jamani.
Wah, nimeshiba babe, lakini kumbe sikuwa nimemaliza hii, hata sikuwa nimeona. Ah. Siwezi kunywa nayo. Ni rahisi. Sasa nitumie kwa chupa.
Eh.
Alafu kuna hadi hii kosolo, inaitwa kosolo. Sasa
Basi twende, basi twende.
Ngoja kiasi kiasi. Unaweza nitia waiter anifungie hii tupeleke dogi.
Pelekea dogi, unanga mbwa kwenu?
Ati?
Unanga mbwa?
Si ni sawa wewe tu wewe kuleta afunge tu muda wenye niko na umbwa.
Ule demu.
Si achana na huyo.
Eh?
Ah, achana na huyo.
Ah,
Achana yeye bro, kama unataka wewe muende. Wewe muende.
With a girl like you, unless I've got nothing else to do.
Eh? Acha. Ah, niaje mrembo?
Poa.
Unaweza saidia namba yangu?
Ah.
Eh?
Ah ah.
Ah, nisaidie namba tafadhali. Ndio uko peke yako, niko peke yangu.
Hapana.
Na watu wanapiga sherehe hapa, nisaidie.
Fanyaje?
Eh?
Twende tuongelee pale nje.
Aje?
Twende tuongelee pale nje.
Ah, kama ninyi ni sawa sawa, twende basi. Niache na yeye alafu takataka. Ah, niaje? Kiasi naangalia demu hapo hivi.
Tusalimie kwanza. Unataka kuongea na yeye?
Aya? Eh.
Ongea na mimi kwanza.
Eh?
Ongea na mimi kwanza.
Ah, sasa hiyo kama mko pamoja, siko najua kama mko pamoja.
Nenda wapi? Kuja hapa buda.
Eh?
Kuja hapa kwanza. Buto haiko pia.
Ah, hiyo ni babu yangu, acha tu
Leo nitakuwa babu yako buda. Leo nitakuwa babu yako.
Acha tu niingie ndani alafu nita. Babe.
Ingia ndani. Acha niongee na yeye. Ingia ndani. Eh.
Ai, hii ni Hiyo umenibuli.
Wewe leo. Leo nitakuonyesha.
Eh,
Ni upala una
Lamba. Unafanya nini? Sinacheza enda uoshe vyombo, toka hapo. Enda uoshe vyombo. Leta hiyo simu hapa. Uoshe vyombo. Lamba. Hebu nipele remote, nipe remote. Alafu nilikuwa nataka uingie upstairs uniletee toothpick.
Tena niende upstairs kuleta.
Nasema upo. Ingia upstairs uniletee toothpick. Stupid. Ah, Lamba. Unaenda?
Nenda upstairs.
Ah, kama unaenda upstairs check si nichukulie hivyo charger yangu hapo iko kwa room yangu hapo hivyo ndani. Charger yangu.
Siendi, siendi tena.
Eh?
Siendi tena.
Ai. Sawa. Hebu kiasi kwanza Lamba. Mbona nakutuma alafu nakataa kwenda?
Ah, huwezi niambia hivyo saa hii.
Sikwambia nini sasa? Nakutuma alafu nakataa kuacha ujinga nakutuma alafu.
Huwezi niambia hivyo saa hii.
MOKAYA. Si umeua brother yako?
Ah, hiyo ni uongo, hata sijamfanyia kitu dadi.
Si wewe ndio mtoto mkubwa unafaa kulinda brother yako.
Ah, hiyo ni kisu gani nimekudunga kisu gani sasa? Sijamfanyia.
Mjinga kama mama. Wewe ndio unafaa kulinda.
Action.
So today we're here at Budai Prisons, and today we're going to have an one-on-one interview with some of the prisoners. We get to know why or what brought them to prison. Tunataka kujua ni nini kimewaleta jela. Come with me.
So manze, mimi nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni siku ya game ya Manchester United na Tottenham. Alafu kuna boys fulani alikuwa hapo hivyo kando, nikamwambia Tottenham wakifunga a celebrate lakini asiniguze, unaona? So Tottenham wakafunga bao, huyu boys akaniguza. Kama sio kuniguza, singekuwa hapa hivi leo kwa hii jela.
Nakumbuka kuna boys alinipiga bare. Shida iko hiyo bare. Shida ilikuwa mwenye alikuwa kando yake alicheka. Kama angecheka singekuwa hapo leo.
Huyu kijana akiniomba keja vizuri, lakini makosa alifanya, alikula avocado nilikuwa nimebakisha. Kama angekula hii avocado, mimi singekuwa hapa.
Nakumbuka hiyo day tulikuwa tumeenda mjengo hizi side za Karen huko Kilimani.
Yeah.
Nimefanya kazi tangu asubuhi, nimejikakamua ndio nipate unga hadi usiku. Nimefanya kazi. Alafu inafika usiku, foreman anatuambia ati kama una Binance hawakulipi. I guess kama foreman angeniambia ati mastori na Binance, singekuwa hapa hivi leo.
That is indeed a sad story, yeah? So I'm sorry, yeah? Calm down, yeah? It's okay.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Okay, niko Leti, ile timu moja Bungoma, Isaac, Nekesa, Obudai.
Yes, Goliathi.
Yeah.
Naona hadi leo umevaa vizuri, umevaa kama mheshimiwa, uko juu ya gari, kuna kitu tuambie bana.
Ile ambayo nawaambia ni kwamba 2720 nitakuwa naulizia kura.
2027.
Eh?
2027.
Nitakuwa naulizia kura ya Parliament of MP.
Member of Parliament.
Hiyo Member of Parliament wa Karaino na ambao nitakuwa naulizia kura hapa hivi.
Unamaanisha Nairobi yani?
Karaino.
Nairobi.
Karaino.
Nairobi.
Wewe bwana, unajua mimi natumia Sheng ile ambayo vijana wanaelewa.
Oh, nimekuelewa.
Karaino.
Unamaanisha Kanairo.
Hiyo, namaanisha hiyo.
Oh, hiyo ina shida basi.
Hiyo nitakuwa naulizia kura na naomba tu mnipe support yenu.
Hiyo. Oh, ina shida. Naona hadi leo hadi uko na pesa hadi ukanunua Coca-Cola yako hapa hivi unakunywa.
Hii ni Coca-Cola 200 ml. Ile Coke mwala. Mwala hiyo. Hiyo.
Okay.
Sasa ndio nimenunua hapa hivi. Nishakuwa na pesa sasa hivi. Sasa nitakuwa nakunywa Coca-Cola.
Pesa mingi hiyo, hiyo ni pesa ngapi hiyo?
Hii Coke ni pesa mingi sana, siwezi kuambia bei.
Si tuambie bana, acha hizo.
Siwezi kuambia bei.
Niambie, mimi nataka kujua.
So, ni 20 bob.
Hiyo ndio pesa mingi?
20 bob mbao, eh.
Hiyo ndio pesa mingi wewe mzee? Sasa basi wacha niombe hadi kesho nionyeshe kiasi.
Wacha niweke mate ndio usiniombe.
Is that just quick?
Hivyo bana. Cheki. Tunaomba spika za CU. Wana wa pekee.
Mara moja tu.
Wana wa pekee.
Cheki, hakuna vile speaker za CU zinaweza tumika kwa vitu za Freemason.
Kama panga
Shida ni gani? Munyao Evans Munyao. Kila siku huko. Kila siku what is it? Shida ni gani? What is it?
Mwalimu ndio umenitandika ujuzi neno kwa makosa kani sisi ama ni wao.
Oh, mimi ni mjinga nimekupiga bure sasa. Wacha nifuatilie nitajua mbona kuna shida ni gani? Austin Warui, si shida ni gani?
They want to borrow the CU speakers for entertainment.
Wa gani hao?
Both of them.
Nimekuchapa bure.
Mwalimu, ingekuwa speaker za CU zimeharibika, ungewasaidia za enter.
Yeah. Lakini
zetu zimeharibika.
Have you entertained your parents first? Stand up kwanza. Umeentertain wazazi wako kwanza kwa na marks zako?
Not yet.
But umekuja shuleni unataka kukaa entertain sasa.
Yes.
What's your name again?
Evans Munyao.
Enda chini. Enda chini. Stupid. Unataka kunipiga. Enda chini. Huyu mtoto ni mjinga. Baba yake anakuja hapo hivi anateseka na kuni kila siku kila siku. Huku hapo nataka kufanya entertainment. Walikuwa wangapi?
Wawili.
Hadi uko hapa ndani kwa hii kesi?
Mimi nilikuwa naenda down.
Wewe uleta na mwenyewe, si ndio? Yeah, waenda class. See you, see leaders.
Yes.
Sasa, endeni class. Let me deal with this one.
Sema tukutane Nairobi Cinema Saturday 6 p.m.
No problem.
Si ndio?
No problem, yeah. That's okay.
Yeah, so for now wacha nipige Mokaya, kuja. Nataka utupige kapicha kimoja kazuri.
No problem, eh.
Picha.
Ndio tutumie John huko US.
Tunatumia
John. Najua ananiuliza na umpigangi picha. Picha inaenda America, wewe kaa vizuri.
Huyu kijana wako anasumbua.
Wacha, we ni Illuminati.
Eh?
Wameshindwa kulipa rent na unataka kuonyesha ni zao. Kaa vizuri.
Style, style.
Kaa vizuri.
Hizo ni style za majenzi.
Funika mdomo. Funika mdomo.
Hiki chako si lazima upost ka Gen Z.
Weka kichwa vizuri.
Haya.
Ama wacha tu tupige selfie.
Piga selfie.
Haya, kuja ingie kwa frame. Ingisha mapua. Hii vitu nikwambia acha.
Alafu sisi simu uende kwenda huko juu.
Hii ndio size yetu hii.
Ndio yenu.
Wewe relax, unataka uinue juu ya nini?
Anko anapiga picha na sisi. Anko?
Hiyo koti yake si poa. Toa hii kidole. Unaangalia tu vizuri, smile. Funika mdomo, Mokaya funika mdomo. Na hii nywele nilikuambia achana nayo.
Mami.
Nini?
Mwalimu alituambia shuleni tukikuja nyumbani mzazi atusaidie kufanya homework.
Enda babako ndio ule pale.
Kama ni babake tu nitajifanyia.
Kwani yeye sio mzazi?
Wewe, wewe.
Eh?
Ni homework ya nini?
Maths.
Kaa hapo. Hiyo nitakusaidia saa hii. Ehe, umesema ni hesabu eh?
Eh?
Umesema ni hesabu. Wewe unaona 4 plus 1 ni 172.
Si, what is
Nauliza swali.
nifanye hesabu nika Eh?
MOKAYA nakuuliza hii matunda moja hii ukiweka na hii ingine, hizi ni ngapi?
14.
Ni ngapi?
14.
40. 1 2. Sema 1 2.
1, 2.
14 inatoka wapi? 14 inatoka wapi?
Sisi hata
Yaani mimi unajua mimi when I was in school sikuwa nafanya hivi kama wewe. Sisi hatukuwa tunatumia hata hizi vitu mnatumia calculator ama nini.
Wewe ulifanya nini?
Wewe. Mimi nimefanya actuarial science. Unasikia? Sema actuarial science.
Mami. Mami, acha kwa mamangu.
Kaa hapa. Uende kwa mamako. Piga hiyo hesabu. 4 plus 1 itakuwaje 172? Sema 5.
5.
5.
5.
Saitani.